Sikiza, unayejihurumia hakuwezi kukatoa mashetani. Kinachotoa mashetani ni nguvu za Roho Mtakatifu, na ninakukutanisha nazo hapa leo in Jesus name.
Amen.
I am not a beggar. Wale wananijua huwa sipigii maadui magoti. Ninaingia kwa kazi nikusaidie na utaona. Wale umepelekwa chini, from today kuna mtu atakuwa na kushikilia akuinue katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu makamu mazuri. Niko hapa kuwakilisha mbingu dakika kama 20. Niongee mambo ya muhimu sana. Wametuma ripoti baya, lakini listen to me. Wale mko chonjo, mtasaidia wale wengine kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi ni mhubiri ninayekaa kwa anga. Naweza jua habari za miezi, naweza jua habari za mashule kule watoto wanasoma, naweza jua habari za maploti kule watu wanakaa, naweza jua habari hata za watu wa kwenyu bila mimi kuniambia. Kuna watu wako kwa hii nyumba, watu wa kwao wanawatafuta wawamalize. Be very careful with me in Jesus' name.
Amen.
And I want to release power with immediate effect. I must get a big report about an enemy before the end of today in Jesus' name. I don't say tomorrow, I say today.
Amen.
An enemy somewhere must surrender that power. Hizo nguvu maadui wanatumia, nimetumwa leo nipunguze. Kuna kitu kimepangwa, lakini nakipangua mara moja kwa uwezo wa Mungu. Ibada kama hizi ni zile utaondoka na wao utawasikia wakisema tumemtafuta miaka mingi na hatuwezi tukampata.
Amen.
Nitakataa na maisha yako, nitakataa na life yako kuharibiwa. Kuna mharibifu wako kwa anga, lakini niko na habari nzuri sana. Nitakuwa macho na wewe, wasiangamize mtu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mimi kabla mambo itokee huwa naongea. Huwa naweza ongea hata peke yangu kule nikiomba. Nimejaribu kulala leo nikashindwa kabisa. Sababu kuna watu kama 17 huwa nawaombea, ninawaambia wajitie nguvu kwa maombi na wamesahau kuomba. Nikaambiwa niwakumbuke. Sababu kile wanapangiwa wawezani nacho. Ukiona nimekuambia hapa, ukifungua hii mlango utakuwa na taabu. Mark my words. Nataka leo wale mumehudhuria ibada hii niwasaidie kufunga milango ya adui saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Achana na mambo ya pesa, achana na mambo ya sadaka. Wacha kwanza nikuweke hai miaka mingi kwa jina la Yesu.
Amen.
You don't know me. Haujui. Haujui. Adui huwa anapanga vitu. Huu mwezi si wa kucheza. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Enda ukaangalie kwa kalenda yako. Enda ukaangalie kwa kalenda kuanzia sasa mpaka mwezi wa 4 tarehe 1.
Amen.
Na kama ni wewe umepangiwa ama kwenyu kumepangiwa, nataka nikusaidie leo ujitolee kuomba na mimi. Pray with me, don't pray alone. Pray with me.
Amen.
Naongeanga hivyo. Mahubiri sijui sana, lakini ulimwengu wa kiroho nafunguka. Mimi nafungua ulimwengu wa kiroho. Leo kila mtu nita make sure anatoka hapa na nguvu za kuomba ile ya serious kwa jina la Yesu. You will get that power today in Jesus' name.
Amen.
Wameamusha many devil worshiper right now. Narudia, wameamusha many devil worshiper. Even those people who you cannot think they can trap you, wako kwa njia wakikuja. Nakupa nguvu Nakupa moto uwangoje right now in Jesus name.
Amen.
Maandiko yanasema hivi, Paulo, watu wakafunga siku 40, watu 40 wakafunga. Niko na wasiwasi wale auombi, lakini nitakusaidia na maombi kidogo ile nimeomba, sababu sitaki uondolewe. Nataka uishi miaka mingi saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Sikia Yesu makofi mazuri tu.
Amen.
Soma hiyo maandiko kwa kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 23 mstari wa 12. Maandiko yanasema hivi, nikinukuu, watu 40. Watu 40. I'm looking for those 40 people where they are. Watu 40 na watafuta waliotoa sadaka jana kinyume changu. I am looking for them. Ngoja nikufikie leo. Wacha nikufikie leo. Utajua kikosi kile kimepangiwa maisha yako, kuna kazi kilikuwa kinafanya. Msione kama kuishi kwetu wapendwa ni nguvu zetu, ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu aliye mbinguni. Matendo ya Mitume mlango wa 23, kuna mstari mmoja wa 12 unasema watu 40 wakafunga, wakasema hatutakula mpaka tumwangamize Paulo. Leo ni siku ya kuvunja roho ya kifo, tutaifanya mpaka mwezi wa 4 tarehe 1 kwa jina la Yesu.
Amen.
Kia Yesu makofi mazuri.
Amen.
You never know they want to plan something. Namshukuru Mungu wa kiboko cha Bwana,
Mm.
anapanguanga mipango yao.
Amen.
Tunaenda kupangua saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Be ready, nitumie maombi ya leo kuanzisha officially kazi hii. Manake najua wewe haujui, lakini mimi najua. Hatujaongea na wewe, lakini ninajua nitakupa baraka zako leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Watu wa masengenyo waweke kando, watakutwa.
Mm.
Watu wa kuongea achana na wao, watakutwa. Kuja uchukue nguvu za Bwana.
Amen.
Adui amepanga, nami nimemupangia kwa jina la Yesu. Pe Yesu makofi mazuri ya sadaka. Watu 40 wakaapa kumuua Paulo. Basi ni nani na yeye atahapa leo kwao kusiangamizwe mtu? Inua mikono, sema niko hapa kwa jina la Yesu.
Niko hapa kwa jina la Yesu.
Inua mikono tena, sema niko hapa, nitumie Bwana Yesu.
Niko hapa nitumie Bwana Yesu.
Ongeza sauti yako, sema niko hapa, nitumie Bwana Yesu.
Niko hapa nitumie Bwana Yesu.
Inua hiyo mikono yako juu. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, Baba
Mwingine tena kama Baba wa mbinguni,
Mungu wa Paulo,
mwingine tena kama Baba wa mbinguni, hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Mungu wa Paulo. Tosha, inua mikono juu. Usife kabla wakati wako.
Amen.
Na kuhitaji miaka mingi tufike kule mama yako hakufika.
Ndio.
Na kuhitaji miaka mingi ufikishe watoto wako kule mama yako hakuwafikisha. Safari ya mama yako iliahirishwa kabla hajafika vizuri. Mimi nimetumwa nikusaidie. Niende na wewe miaka mingi, nikutumie kwa hiyo boma ya kwenyu kuonesha kuna Mungu wa Paulo.
Oh, yes.
Receive that prophecy in Jesus name.
I receive it in Jesus.
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume, huenda kutoka saini kabadilika sana Nikawa mtu wa one on one. Sema amen.
Amen.
Narudia, huenda saa hii utanipata sana kiroho vile unatamani kunifikia. Huenda sana utanipata sana spiritually one on one, hata kwa ndoto, kama you are ready for me in Jesus name.
Amen.
Kuna watu nimeambiwa nikae na wao, na kuna wengine nimelazimisha kukaa na wao. Hata kama wanashindwa, najaribu nilazimishe, lakini ni ngumu kwa sababu hawajajielewa. Nataka kila mtu ajielewe leo. Nikienda kumuombea, nimetoa vitu ambazo zingekupeleka Kenyatta na hautaenda by fire by force.
Amen.
Pe Yesu makofi mazuri kabisa. Ninarudia, Bwana aliyetetea Paulo watu wakimtafuta. Naweza kuwa sina uwezo wa kukusanya watu 40 wa kuombea, lakini naweza tumia nguvu za watu 100 kiroho, nikiwa peke yangu nikajaza nguvu za watu 100, niokoe watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naweza nikatumika kama watu 100 nikafungua utajiri kwa mtu, sababu ninahitaji pia hizo pesa kwa sababu ya kazi ya Bwana. Miaka yako ya mateso, you never know. Hizi damu wanachukua ni nani wanapatia? Wanapeana chakula kwa mashetani yao ili wakuje sasa watutawale. Na kataa hiyo kwa jina la Yesu.
Amen.
I'm using a one-on-one spirit now. Natumia roho ya one on one na kufikia wewe mwenyewe na kuinua wewe mwenyewe na kupatia vitu wewe mwenyewe. And I don't joke with you in Jesus name.
Amen.
Lazima leo uniruhusu tafadhali, niruhusu nianze vita officially za kiroho kwa hii nyumba yako. Kuna kitu haiko sawa. Somebody ameplan kukuangusha na kukuaibisha. Plan with me today, I will save your life in Jesus name.
Amen.
Kaa kwa keyboard, sitoki hapo. Sema amen.
Amen.
Nikienda kumaliza, kuna watu wako hapa, sadaka imetolewa kuzimu. Be very careful in Jesus name.
Oh yes.
Narudia, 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 na mimi uniwezi, mimi uniwezi. Watu wengi wametoa mpaka ng'ombe na mbuzi na kondoo, lakini I defeated them. Please, kuna laini imepangiwa, nataka nipangue hiyo laini kwa watu wa hii nyumba kwa jina la Yesu.
Amen.
Kumbukeni ule mzee alitoa kitabu akiwa ameandika majina kwa matanga hapa kwa mfuko, na aliandika watu wa kwenu. Nataka nimtafute kiroho kabla 7 days in Jesus name.
Amen.
7 days before 7 days.
Amen.
Usiku nimeletewa watu nikawapangiwa na simu moja, nikaambiwa huyu muite umuombee, na huyu muite, na huyu muite. Bahati mbaya wengi wao hawangeweza kufika hapa, lakini I can tell you kwao kuna madhabahu ya kifo. Wale umefika, jitetee na utetee ule unaweza, na nimemaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Play. Play how I show you on the evening. Kila mtu inua mikono yako sasa. How I show you. Just lift up your hands. Just lift up your hands. Just lift up your hands. Straight up your hands in the name of Jesus. Straight up your hands in Jesus' name. Ai, omba, omba, tafute uso wa Bwana, naye kwa siri. Inua mikono juu sasa. Natafuta mtu nimkomboe. Inua mikono sasa. Inua mikono sasa. Inua mikono sasa. Inua mikono yako sasa. Inua mikono yako sasa. Sema, Bwana Yesu, umetumana, usikose kunisaidia.
Umetumana, usikose.
Nimekaa kwa mateso.
Nimekaa kwa mateso.
Bwana Yesu, tuma nabii, tuma nabii anikomboe.
Bwana Yesu, tuma nabii, tuma nabii anikomboe.
Sema nyumba ya mama yangu leo lazima ikombolewe.
Nyumba ya mama yangu leo Lazima ikombolewe.
Inua mikono hivi, naombea wewe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, songesha hii meza mbele tafadhali. Songesha hii meza tafadhali. Songesha hii meza. Songesha hizo viti, acha nafasi naweza pita. Inua mikono, songesha tu mbele, acha nafasi naweza pita. I want to anoint you. I want to protect you. Acha nafasi naweza nikapita. Hiyo laini ya hao watoto kujeni hapa, toka huko sasa. Nataka niguse. Kama uko na mtoto mwingine, mama we toka hapa, ingia hapa, sababu huko hautashikwa na mtu, huko hautashikwa. Kuna roho nataka nipambane nao, labda ingia huko, hiyo laini ingia hapa. Kama uko na mtoto, make sure ananiangalia, ananiangalia. Nimesema nimeonyeshwa watu, utaona, utaona, utaona. Inua mikono hapo, oh my God. Nataka nitetee watu sasa, nataka nitetee watu. Shuka hapa mama, kuja hapa, ndio nikipitisha mafuta ifikie kila mtu. Wewe sasa toa, kataa uchawi. Kila mtu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua hivi juu. Kila nyumba nilitumwa. Can you go back to remove those duo isikue every day? Go where I was in evening. I want to do something now. Sikizeni mkiwa mmeinua mikono. Mungu leo ako hapa na amebeba watu watatu wafanye kazi. Paulo yuko hapa, nguvu za Mungu wa Eliya ziko hapa, na vile vile nguvu za Eliya na Joshua ziko hapa right now. Na hawa watu wako pale nyumbani wamecheza sana kwa muda. Wacha mafuta iwachezee leo kwa jina la Yesu.
Amen.
If you have your kibeti, simu na unaona inaweza sumbuka, unaweza weka huku mbele kwa meza ama uandike mahali. Nataka tufanye kazi. Nataka tufanye kazi. Kuna jamii hapa ninaombea. Kuna jamii hapa nimeambiwa niombee. Ule ni rafiki yao waambie. Hii jamii kwa kina Phyllis kumetumana huko. If they don't pray, wako kwa shida kubwa wajaona. Kuna jamii ya kwa kina, where is Gladys? Amefika? Anakaanga somewhere. Jamii ya kwa, you are a friend of them. Tell them somebody is about, something is about to happen. Something is about to happen in that family and it's very evil. Raise up your hands, I want to pray for you. Iko watu tutatoa hapa tuwasaidie. Iko watu tutatoa tuwasaidie. You don't joke with what you are about to do now. You don't joke with what you are about to do. You don't joke. What is happening in your family is not normal. But I want to be normal today to deliver you in Jesus' name.
Amen.
Kama kuna mafuta itakusaidia ni ya leo. Narudia. Sasa listen. Kuna masaa utajua ule anaweza tumika, huyu anaweza akatumika hapa akiimba, au watoto wanaweza tumika wakiwa pale. Nataka niwashikie anga. Kuna kifo ilikuwa imetumwa na irudishia mwenyewe. Maadui saba watakufa before mwaka uishe. Seven of them.
Amen. Amen.
Seven of them. Seven of them. I will finish them.
Amen.
I will finish. I'm ready now. I'm ready for you. Na wewe jiombee. Leo jiombee. Alafu hizi vifo za maadui zinakuja na pesa kwetu kama hamjui. Listen, why am I saying that? Mtu akiuawa na wachawi au wachawi huwa wanatajirika. Nami nikimaliza mmoja leo natajirika by fire by force.
Amen.
Haujui kwa nini nasema hivyo. Hayo ni mambo natoa. Hayo ni matamshi yangu natoa na siwezi nikayarudia. Na mimi niko tayari kutetea kila mmoja kwa jina la Yesu. Macho yako yatazame hii madhabahu.
Amen.
Mungu atakutoa mbali leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali sana Baba, umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Mungu wangu, umenitoa mbali Baba, umenitoa mbali Yesu wangu, umenitoa. You have a problem. Umeshakamatwa. Hii roho si chache, ushakamatwa. Wewe ni mateka sasa. Already wewe ni mateka. Kaka, your family Kaa hapa na mama kwanza niwaombee. Kwenyu kuna adui na is operating both sides.